I saw him already.
Umeshamwona?
Yeah.
Sawa. Jamani, tumepata nafasi ya kukutana na Mama Mayra. Mama Mayra umependeza by the way.
Thank you so much. It's a pleasure.
Okay, sawa. It's a pleasure. You look good.
Yeah, it's a pleasure. Thank you. Hii ndo kodi bro.
Kuna kitu ambacho waga watu wengi sana wakifahamu kutoka kwa Mama Mayra au Gigy Money. Gigy ni mtu ambaye wakubadilisha mawigi sana. Yaani kila anapomwona na wigi jipya. Kuna watu wanasema Mama Mayra.
Nao naongelea hela sasa, sababu hizi sio nywele zangu, nanunua.
Aha. Eh.
And they are not plastic.
Unanunua. Mhm.
They are real hair.
Mm.
Like original things, that's what I'm doing.
Mm.
Yeah, ndo hivyo, watafute tu hela, hivi vitu vipo vinauzwa.
Mke wa bilionea.
Yeah, mke wa bilionea. Wow.
Na bilionea ndo anayefanya hicho kitu.
Mimi mwenyewe niko ndani, mimi mwenyewe bilionea unanichukulia poa. Wewe umeweza kukulea wewe na familia yako baby.
I know that.
Hujataka tu.
I know that.
Sema ni mwanamke ila mimi napenda mboga. Ah, wewe mimi nalia mboga.
We.
Ah.
Unalia tu wa baba wa baba wa kaka wa kaka.
Wakaka wazuri wenye wanavutia, wewe usinifanyie hivyo mie.
Wakaka mahandsome. Sawa.
Badilisha story.
Kuna comment ambayo niliona kwenye hii picha ambayo uliposti kwenye page yako baada ya kumzungumzia mtu mpya ambaye uko naye kwenye mahusiano. Namzungumzia ule mwanamuziki wa Singeli. Watu wakaanza kujudge. Mama Mayra akafikia hatua ya kushuka level kiasi hicho kudate na mtu ambaye
Bwana wewe, malipo yashaenda, watu washamalizana, usinichoshe mimi na date sasa hivi.
kumbe ilikuwa kazi tu ile.
Bilioni yenyewe tuna survive tu, ndo Mungu kapanga.
Eh.
Na ana hela sana. Ila angekuwa na hela sisi tungedate vipi?
Mhm. Ile ilikuwa kazi.
Yaani si unanielewa? Yaani wewe mimi hata ukitaka nidate na babako sasa hivi kama ana hela tuna date, utake usitake ndio utakuwa mimi mamako mdogo.
We. Ni kwa sababu ya hela.
Of course money talks baby.
Okay.
What do you think? Nimevaa hapa, nimevaa nini? Nimevaa bandama, nimevaa nywele, nimevaa mabawa.
Aha.
For who?
Aha.
For baba zenu.
Wewe.
We.
Na baba zetu wako attention kabisa kwa ajili yako.
You understand? And I love it. Napenda sana mashabiki zangu wengi ni wanaume na I make sure I'll be sex as far as far, not tuko mbele, as far as mbali.
Mm. Sawa. Sawa.
Yeah.
Mi nakumbuka niliona live ya Mama Mayra akiwa anazungumzia mtu ambaye anamzungumzia mwanae sana. Nikaanza kuirelate.
Hamna mwenye maswali, huyu anaongea pumba.
Unazungumziaje albamu ya Marioo ambayo inazinduliwa siku ya
Ah, wewe hiyo kiboko, unajua kumwagiwa ndani. We kaka usiongee tena. Baki hapo.
Ngoma gani katika zile ngoma inakuvutia?
Nishakwambia namwagiwa ndani. Usiniforce.
Mama Maila,
Mwaga ndani, mambo ya gonolea sijui UTI hatutaki, hatuna, tunamwagiwa ndani. Bwana acha hizo swali mimi unanichanganya, mwanzo niko very emotional.
Mama Ila, lakini leo hujatuambia gharama za mavazi yako kiujumla. Hatuja kuzoea hivyo.
Michael Williams ana mbambamba, my design is always on fleek, like I dress to kill. Mimi navaa kuua.
Yes.
Mm.
Jamani watu wameingia kwa mgewafuata, mimi mwenyewe nataka kuenjoy.
Hey, Mama Mayra.
Tuendelee.
Kama Mama Mayra yule mtu aliyekuwa anamzungumzia mwanao, wewe unamwambiaje?
Babu, watu hawana hela, watu wanajiuza. Mtu katulia na mahusiano yake, mahusiano hana maisha.
Mm.
Mwenzao mimi nina maisha, hebu niangalie. Hivi ukiniangalia unaniongelea tukikaa hapo tu wewe wawili sasa hivi.
Na duka eh.
Wewe udondoke, upati kifafa, kifadula.
Nadondoka. Nadondoka.
Unajua kuna watu wabidi waangalie na type zao za kujilinganisha.
Huna duka lakini una maisha mazuri.
Baby, it's not about business.
Mm.
Mimi mwenyewe biashara, people pay me.
Mhm.
You know what?
Mm.
I got money and I got paper.
Mm.
Na mabwana wana pesa.
Kwa hiyo nataka kutuambia bwana wake ndo anayemsimamia.
Yaani bwana yangu Yesu mtoe, alafu kuna bwana mwingine huku bilionea. Yaani nina mabwana.
Eh.
So
Gigy kwa yule yeye pia anamtegemea bwanake kwenye ile duka.
pambe, yani pambe sinihusu. Unaniuliza mimi ni nani yake? Mamake mdogo ni nani kwanza? Ni Yesu, ni nani? Wewe watu na mawigi mawili, mimi na madebe ya mawigi na mabegi.
Na unawaambiaje wenye mawigi mawili?
Sina cha kuambia, wapambane kunifuatilia kwa bila wao sili ugali sili bamia, maana baby mnanifanya na kuwa juu.
Aha.
Nabadilisha nywele kwa ajili mnaniongelea bana. Wewe kama maisha yako hayakubuguzi yako vizuri, kwa nini muongelee mtu ambaye hakubuguzi?
Sawa. 20 Sasa.
So I disturb them, I kill them and I will.
Mm.
I'll continue and at the start. Na ni bado, yani dawa moto ni moto, hakuna maji.
Mm. Mm. Sawa.
Naonyesha.
2023 ni mwaka wa aina gani kwako?
Ni mwaka wa kuto kudate, ni mwaka wa kuzagamuana na kuachana na kupendana na wewe ukitaka fanya hivi. Bye.
We.
Hey, hey, hey.
Oya, asante.